Kwanza sasa hivi. Kwa hiyo hapa nimeweka kila kona, nimeweka simu ya panya. Kwa hiyo kula tupate tukalale.
Sawa, lakini mimi nimeshiba.
Kwa hiyo mimi nimekuandalia chakula umekula kidogo tu.
Nimetosheka mke wangu.
Kwa ile chakula changu mwenyewe, si ndio? Kama umesusia sawa.
Usikasirike.
Ah, sawa. Nenda ukalala.
Sawa, hamna shida.
Basi na mimi sili.
Kula basi hata kidogo.
Nenda ukalala. Mama kapumzika. Umeshiba mamangu.
Ah, nakuja.
Haya, kama ulale ngoja mimi niende zangu kwa.
Inawezekanaje akute business card tu alafu asiione kondomu? Au yule mwanamke alikuwa anataka kuniweka roho juu juu? Inawezekana kweli. Kama angekuwa ameiona lazima pangenuka hapa ndani. Da, asante Mungu. Mke wangu, mbona bado hujalala? Kulikoni?
Sina usingizi. Na sijui kwa sababu gani leo sina usingizi.
Mimi pia sina usingizi. Alafu sijui ni kwa nini.
Mimi nina sababu ya kutokuwa na usingizi.
Sababu gani?
Na jambo langu.
Mke wangu, jambo. Jambo gani tena? Mbona tunatishana?
Sasa tushina nini mume wangu? Mimi na jambo langu alikuhusu wewe. Wewe njoo kana kitandani ulale. Unaenda?
Naenda chooni kukojoa.
Toka lini ukaenda nje kukojoa wakati siku zote tunakojoa kopo ile hapa? Au na mambo yako? Toka lini ukaenda nje kukojoa? Wewe siku zote kopo si liko hapo, unakojoa kwenye kopo. Wewe kinachofanya uende nje ni kitu gani? Chukua kopo hilo hapo.
Uko sawa? Ha?
Ya. Niko sawa mke wangu.
Sasa mbona unaenda nje wakati unajua kabisa kubwa liko ndani?
Hamna.
Nilikwambia siku ambayo nitagundua kwamba unanisaliti ndio siku ambayo nitakuua. Sasa siku yako imefika.
Kwa hiyo ndio ulivyoamua leo, si ndio?
Ulali tu.
Kwa sababu wewe hapo umelala.
Tengeneze mazoezi.
Mateso yote ya nini? Haya, taona mengi mimi leo.
Niache. Niache. Nisamehe. Niache. Nisamehe. Nisamehe. Niache. Niache. Niache.
Niache!